Anaitwa Ainea Nabwera.
Aha.
Ehe.
Tumekuona ukitrend katika mitandao za jamii kwamba unamhitaji Nyako. Ni sababu gani ambazo zimekupelekea kufanya kitu kama hicho?
Kijana huyu kutoka Kakamega ameconfess kwamba kinembe cha Nyako kinamnyima usingizi na angependa sana kukutana na Nyako, ikiwezekana hata aweze kumwoa, manake amejitayarisha vilivyo. Hebu tazama vile alivyosema. Hebu tazama alichosema, vile amejipanga kuhakikisha kwamba anamuoa Nyako, na anasema yuko tayari, na vile vile pia anasema kwamba anaona posho mill. Tulikuja paka kwenye posho mill yake tukaona kweli ndio hiyo, ako kwenye posho mill. Alikuwa hapo, ukimwona vizuri kabisa alikuwa kazini. Tukajaribu kumhoji hoji na kweli anasema vizuri kwamba yeye mwenyewe yuko tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Nyako anapata mapenzi tamu, na anasema chanzo kubwa zaidi cha yeye kumtaka Nyako ni kwa sababu alikiona tu kinembe cha Nyako. We, anasema yeye ni Mluya kamili, wakati aliona alikuwa na feelings. Hebu nataka ufuatilie video hii vizuri kabisa, mwenyewe akijieleza, manake ametrend sana katika mitandao ya kijamii, ametrend sana, ametrend sana sana sana. Hebu tuone sasa, tusikize yeye mwenyewe ako na yapi ya kuambia, manake mwenyewe amekuja waziwazi na akajieleza na akasema kwamba mimi kama kijana Mluya, kijana wa Kakamega ambaye nilizaliwa na mwanamke Mluya. Hey, anasema kwamba yeye yuko tayari kabisa kuhakikisha kwamba anampatia Nyako mapenzi ambayo hajawahi iona, na vile vile pia chakula iko kwa wingi, na anasema pia yeye ni mpiga matofali. Na kitu ambacho kinashangaza Wakenya sana ni kwa sababu anasema kwanza chanzo cha mapenzi yake kwa Nyako ni kuwa alipokiona tu kinembe cha Nyako. We ukitazama vizuri kabisa utapata wanahabari wamejaa hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapeperusha ujumbe huu, manake huu kijana ameenda viral sana katika mtandao wa kijamii. Anajulikana kama Ainea Nabwera. Nataka umsikize vizuri kabisa. Nataka nikuwekee video yeye mwenyewe akizungumza. Nataka nikuwekee hii video yeye mwenyewe akizungumza, akijieleza, akiconfess na mdomo yake, akisema kwamba kilichomfanya akampenda Nyako sio kingine bali ni hicho hicho kinembe alichokiona. Hiyo video iliyokuwa leaked, the leaked video of Nyako wakati alikuwa anaonyesha kinembe chake. Hiyo kitu imemsumbua sana, haijampa usingizi, na akaona demo anainyamazia, demo inamsumbua. Na yeye kama mwanaume Mluya akaenda akashare na wazee wake wa Makunga huko Kakamega, wakasema hamna shida, kama umempenda na hiyo ndio imefanya ukampenda, basi si tuko tayari. Nakwambia wakaenda wakatengeneza mbuzi, hata saa hizi wanatengeneza sherehe, wamengoja tu Nyako akubali. Je, Nyako atakubali kukuja Kakamega kwa ajili ya huyu kijana? Na je, Nyako akikataa itakuwaje? Feelings za huyu kijana zitakuwaje? Manake huyu kijana yuko serious kabisa, hadi anaonekana akilia kwa machozi kabisa, anaongea anasema, Nyako, this is not a clout chase, this is reality. Na anasema yeye hajali kabisa na miaka. Hajali kabisa na miaka. Yeye yuko tayari kuhakikisha kwamba anampenda Nyako hata kama ni mkubwa kwake kiasi gani. Na anasema kwamba amejipanga na chakula ya kutosha, amejipanga na pesa, amejipanga hata kama ni kuhaya gari amchukue Nyako kutoka kwao hadi akuja aone
Anaitwa Ainea Nabwera.
Aha.
Ehe.
Tumekuona ukitrend katika mitandao za jamii kwamba unamhitaji Nyako. Ni sababu gani ambazo zimekupelekea kufanya kitu kama hicho?
Nyako kama mwanamke ambaye ako focused na maisha, ni mtu ambaye ukimwangalia ni mtu ambaye ako na malengo mazuri kwa maisha. Unlike ukicompare na hawa wasichana wadogo hawa, wale ambao wanafikia tu chips, sausage na vitu kama hizo, hawa hauwezi endelea nao kimaisha vizuri.
Mhm.
Yeah.
Kwa sasa hivi natumai kwamba Nyako hayuko hapa Kenya. Wewe uko na mikakati ipi kuhakikisha kwamba amekuja na ametimiza ambacho unataka?
Tayari vile unaona niko na tingatinga yangu hapa. Nikisiaga kila siku na save pesa. Hata passport yangu inaendelea kumalizika kule. So ikishatoka nina mipango ya kwenda kule Germany kumuona. Alafu ikiwezekana tuishi huko ama nimrudishe huku nyumbani Kenya.
Aha.
Yeah.
Ni kando na tingatinga, ni kipi kingine ambacho uko nacho chenye unaamini kwamba kinaweza mtunza Nyako katika ndoa yako na yeye?
Huwa nachoma matofali. Huwa nachoma matofali na hizo mashimo pia napanda ndani ndizi. So hizo ndizi nikishapanda, naamini kwamba Nyako ni mtu ambaye anapenda ndizi. Na nina mpango pia wa kuanza kutengeneza kisima because Nyako ni mtu wa Kisumu na anapenda kula samaki. Naamini kwamba nikianza ufugaji wa samaki, Nyako atafurahia na maisha. Yeah.
Utachukulia vipi iwapo Nyako hatapokea ombi lako?
Nyako hawezi, oh, unasema nini? Nyako hawezi kosa kukubali. Hawezi kosa kukubali. Unajua ndugu yangu, acha nikwambie. Mtu asiwahi kuambia kwamba mwanamke ambaye anakushinda umri hamwezi ishi na yeye vizuri. In fact mtaishi vizuri. Nikitoka hapa tinga tinga yangu nikifika ananiuliza, baba utakula ndio ukule ama utakula ndio ukule. Na hapo napata nina utulivu ndani ya nyumba. Your interview was
Eh? Kama mwanaume ndio ukae kwa ndoa na Nyako.
Vile unaona sasa niko na tinga tinga, niko na mali bro. Ukiona hii ni tinga tinga na huwa nasiaga kila siku tunapata almost 400 shillings. So nikisave 200 200 naweza pata pesa za kulinda Nyako vizuri sana.
Aha.
Nyako unajua si mtu ambaye anapenda kukula kula.
Aha.
Bora niko na mandizi zangu na mchele, nimekwambia huwa anachoma matofali nyumbani.
Aha.
So hizi mashimo tapanda ndani ndizi.
Aha. Aha.
Kila siku anakula na mchele.
Aha. Ni kitu gani wewe umeweza kugundua kwamba Nyako anakipenda kabla umuoe?
Nyako vile nimemwangalia anapenda mchenye. Unajua sisi huko kwetu Makuga tunaita mchenye.
Aha.
Mchenye ni combination ya viazi na maragwe.
Aha.
Ukishakula inafurisha tumbo, tumbo inafura.
Aha.
So I believe Nyako atapenda hiyo chakula kiswa, mikombero, nduma, vyakula kama hizo.
Mhm. Aha. Aha.
Yeah.
Iwapo familia yako itazuia kumuoa Nyako kwa sababu amekuzidi umri, utafanya nini?
Sasa unasema nini? Familia ndio imeoa mke ama mimi ndio naoa mke, ndugu yangu?
Eh.
Unajua watu wengi wanakosea kidogo. Ati oh nikioa bibi, oh mamangu atasema nini, oh ndugu zangu atasema nini, ni mzee, oh ni mzee. Sio familia inakusaidia kulisha bibi. Kitu ambacho unatafuta kwa mwanamke ni akili. Mwanamke ambaye mnaweza grow muishi vizuri pamoja. Mambo na miaka siku hizi ilipitwa na wakati.
Mhm.
Yeah.
Kufikia sasa hivi Nyako hajaongea chochote. Wewe uko na matumaini gani?
Unasema, wewe unajuaje hajaongea kitu? Ndugu yangu niulize maswali ya kwenda mbele. Wewe unajuaje hajaongea kitu?
Mhm.
Hatujaona mahali bado.
Ameongea. Na tayari sasa nimepigiwa simu
Mm.
Amekuja
yafanye. Sikiza, nimepigiwa simu niende nifanye nani? Interview kule eh?
Nairobi. Nairobi.
Sio Nairobi, Radio Jambo.
Na Ainea, nikiuliza swali kwa wasichana wote uliona Nyako kwa nini?
Huyo mwanamke ni mwanamke ambaye ako focused mbele. Mbele kabisa ako focused. Ako focused. Na akipata akili kama hii yangu 2027 mchungane na mimi. Naweza kuwa MCA. Mchungane na mimi kabisa. Mchungane na mimi. Na mimi nawaambia, unajua tofauti ya mwanamke ambaye anakuzidi miaka na yule mdogo. Ukikompea kama huyu mwanamke anaitwa Demu wa Facebook. Hapo nikale kakusemanga, babe nataka pizza, nataka sausage, nataka sijui. Nyako yake akipata shilingi 200 atakuadvise ni aje nunua kuku pale, weka mgrow pamoja. Lakini huyu msichana mdogo mdogo ambalo unarushinda umri, hamwezi grow pamoja nao.
Labda mimi.